Haya, haya.
Wakamuuliza kati ya Nancy na Eva nani ni mke wako? Akasema mbele ya mzee wa mtaa, akasema Nancy ndio mke wangu, mpaka hata karatasi tuliandikishana chini iko kwa mzee wa mtaa. Sasa mimi nafatana na yeye nini tena? Na uamuzi alishatoa nikaridhika.
Welele. Welele, welele. We, Anthony.
Yes sir.
Si ulishaambia hata mzee wa mtaa ati Eva ndio mke wako, unatafutia Nancy nini?
Gidi ni hivyo, lakini nimeleta patanisho ili yani niombe msamaha, anisamee kweli mbele muo ni mke wangu, na huwa namwambia mara kwa mara yeye ni mke wangu, hata kama nilifanya hivyo, lakini naomba msamaha.
Na Eva, na Eva, na Eva.
Nilifanya hiyo kitu kwa hasira na nilifanya kwa kuchanganyikiwa.
Hasira ya nini? Hasira ya chakula.
Hata si chakula Gidi, mambo tuna makosa vile tulikosana na yeye, lakini
Hebu
Sasa yeye alikuwa
Nancy ni mke, hata kama nili
onge. Christopher, habari asubuhi.
Nzuri sana.
Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Nimeona SMS yako ya patanisho. Hebu niambie nini unasema ilikuwa tu kelele za boma? Kulikuwa na nini? Nini ilitokea? Kwa ufupi tu.
Ni harakati naongea kidogo. Nilikuwa nimekunywa kidogo na kelele ikatoka kwa boma kidogo basi.
Ulikuwa umekunywa?
Na yeye akaenda. Eh?
Ati ulikuwa umekunywa?
Nilikuwa nimekunywa huko.
Ulikuwa umekunyweko.
Eh.
Sasa ukaingia kwa boma ukiwa umelewa.
Sasa nimelewa.
Ilikuwa mara ya kwanza ama ilikuwa ni tabia yako? Ilikuwa ni mara ya kwanza ama ilikuwa ni tabia umezoea?
Ah, ni mara ya kwanza tu.
Hii mara ya kwanza mke wako anaweza kasirika na aende?
Eh, hiyo tu peke yake na akaenda.
Kwani haukuwa unalewa hapo, haukuwa unakunywa hapo awali?
Yeah.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi.
Ah?
Unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Radio Jambo.
Radio Jambo. Sasa Jacqueline, huyu mzee wako ametutumia SMS hapa anasema umemwacha na mtoto jamani, kwani umeenda wapi?
Nimemwacha aje?
Si anasema eti wewe umemwambia ume move on. Kwani Jackie? Hey. Jackie anakufa na kicheko. We.
Sijui Mungu alikasirika au ilikuwa nini. Huyo bibi alikufia huko Malakisi. Vile alikufa, wakarudi nyumbani wakanikimbiza, nilitokea kwa dirisha.
Ukiona mamako anawafukuza hivyo, inamaanisha labda ni wale ambao labda wa nini, hawafai kwako.
Maybe kama saa hii mwenye niko naye ni yule mwenye amekataa kabisa, anasema ni mkubwa kwangu, lakini huyo mwanamke ako na miaka 27 na mimi niko na 27. Sasa sijui.
Oh, ni rika yako huyu wa sasa, na anasema ati ni mkubwa kwako,
Ni vile ako na mwili mnono
mwili mnono, lakini miaka
na alikuwa na venye nilimuoa alikuwa na watoto wanne.
Watoto wanne.
Sasa saa hii ndiye ako na mimba yangu, ako karibu kuzaa.
Yaani Mokaya umeanza 4-0. Ambie, ametuambia eti amekuwa kioa na hao wake zake wanaenda, na anasema ni wewe labda unachangia kwa wao kuenda.
Sasa nachangia kivipi?
Anasema ni kama unawafukuza.
Sasa sina la kuongea na yeye sasa. Sina la kuongea na yeye.
Anasema
Yaani naweza fukuza, na mimi nimekaa na watoto watano. Wameniwachia watoto, hata ashughuliki na watoto, na anasema mimi nafukuza bibi zake.
Aya, kumbe amekuachia watoto, wewe ndio unashughulikia watoto.
Hawezi hata kawaida ya 10 kununulia watoto, anasema mimi nafukuza bibi zake.
Oh, unajua
Sasa mimi siongei kwa redio. Wacha akae na mimi nikae. Kama anaona mimi sio mama yake, wacha nikae sasa.
Unajua
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh, kumbe ni mkali. Okay, na uoni pia wewe mwenyewe wewe kama mwanamume ulikuwa unamtosheleza ndugu yangu kimapenzi. Unajua pia hapo kuna shida. Kunaweza kuwa kuna shida hapo.
Okay, nikisema kumtosheleza kimapenzi, wajua kuna watu tayari baadhi ya wanawake fulani hawatosheki. Hawatosheki na mwanaume.
Kweli wa mambo. Huyu mwanamke alikuwa hatosheki. Wallahi tena sikudanganyi Gidi.
Kwa hivyo wewe wasema kwamba
Huyu mwanamke damu yake iko moto sana bwana.
Fuate shughuli zake, aniache.
Oh, ulimwambia kuache?
Achane na mimi kabisa.
Okay, kwa hivyo yeye atafute mwanamke mwingine aendelee naye.
Kabisa, hata akaniambia alikuwa amepata, sijui sasa hivi bado anatafuta nini.
Okay. Kwa hivyo tayari alikuwa ashakwambia ashapata mwingine.
Alikuwa ameniambia amepata, sasa anashindwa hiyo msamaha ya kazi gani?
Hey.
Wewe useme ukweli.
Haya.
Wanjala.
Yes.
Wanjala.
Yes, nakupata.
Kwa hivyo ni kama mlikuwa mshaachana kirasmi, ni vile labda bado unampenda Lucy.
Kabisa. Mimi chenye nilikuwa natarajia sasa hivi mmenipigia radio Jambo ni mnialike harusi. Lakini sio kuniambia anaomba msamaha. Mimi pengine nilikuwa naona mnaniambia Wanjala anafanya harusi.
Hey, Dismas.
Yes.
Habari gani?
Si mbaya.
Kuna mrembo mlikosana na yeye last year. Anasema anakutamani sana, anataka kurudi.
Nani huyo?
Anaitwa Joanna.
Joanna.
Joanna Angila, unamjua?
Namjua tena vizuri.
Yuko hapa anataka kurudi. Joanna.
Yes.
Ongea na Dismas.
Hello.
Hello.
Mambo. Habari ya kuamka. Hello.
Hello.
Unanisikia?
Ulitaka aje?
Mimi nimekuwa bado nakupenda, alafu that's why nimekupeleka kwa radio Jambo, nataka turudiane.
Mimi si nilikukataza.
Nzuri.
Ningependa nikuombe msamaha kwa maana nimepiga hii simu kwa Radio Jambo.
Msamaha ya nini?
Nilikukosea.
Kwani unakosanga kama unajua unakosa?
Nilikwambia nilifanya mara ya mwisho, sitaki kukosea tena.
Haya, nimesikia.
Sasa umesikia, umeamua aje?
Mi bado sijaamua kurudi. Hakunanga mtu anafanya makosa anarudia baada anaomba tu msamaha.
Wewe pia jiangazie sana. Wewe ni mzee sasa, uko karibu kuanza kupata wajukuu. Kwa hivyo mambo ya matusi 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 kwa mke wako, tafadhali komesha Bwana Njoroge. Tafadhali.
Nimejua mengi hiyo muda wa mwezi 6. Nimejifunza mengi sana. Nimeona maana, nimejua maana ya mke.
Umejua maana ya mke.
Ni baridi jamani, bana nitamaliza.
Baridi.
Baridi bwana, miezi 6. Si mchezo.
Haya, Njoroge.
Nasikia.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Catherine tafadhali.
Mwambie nampenda sana.
Mwambie tu anakusikiza.
Catherine, mimi nakupenda sana. Na wewe ndio mama wa watoto wangu. Na nakupenda sana. Ni shetani aliingia, sijui aliingia wapi, nikaanza kukutusi. Naomba tafadhali unisamehe. Mwanaume alikosea, anaomba msamaha na anasamehewa. Tafadhali nikupatia muda, nenda ufikirie. Hii miaka tuko nayo sio mambo ya kuweza kutafuta bibi wengine ama wanaume wengine. Hii ni wakati wa kulea watoto, watoto wetu wakuje waone guka na soso wao sisi sasa. Kwa hivyo tuko na time ya kutengeneza. Naomba uwe na nafasi ya kunisamehe. Hiyo ni ombi langu.
Okay.
Na kuombea Mungu akubariki sana, na kupenda sana. I love you like more than avocado.
Unajua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Eldoret nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka.
Mimi sikujua.
Hukujuanga ni bibi ya mtu.
Mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu. Niliona tu ni msichana. Hakuniambia ati alikuwa kwa nyumba.
Huyo ni bibi ya wenyewe. Si uliona alipepana hata masufuria hata makaraya hata nini akakuja nao kwako. Ulikuwa unafikiria anatoka wapi?
Hakubeba makaraya na masufuria akakuja nayo kwangu.